Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndugu mtazamaji wa Promover TV, Yesu ainuliwe sana. Yesu ainuliwe sana. Ninakosa maneno ya kusema na baki kusema kwamba utukufu wa Mungu mrudie Mungu mwenyewe. Sisi wanadamu hatuwezi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mbele yako tena kwa wakati mwingine tena, kwa muda mwingine tena, mwalimu wako Mwalimu Glorimina Venance Mpua kutoka Arusha, kutoka Arusha. Ni mission idara ya watoto hapa Tanzania. Tunafanya kazi na watoto wa mazingira magumu ya rohoni, sio ya mwilini, ni ya rohoni. Basi ni wakati mwingine tena ambayo imempendeza Mungu tuwepo hapa mezani kuendelea kujifunza masomo ya kumlea mtoto wa kiume aliyoko mazingira magumu ya rohoni. Hebu kabla tujaendelea mbali sana, funika macho yako tuombe. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana kwa uwepo wako na nguvu zako Jehova. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante kwa nguvu zako na mamlaka yako Mungu wetu. Mahali hapa tuko mbele za madhabahu yako takatifu. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tufundishe. Kama wazazi hatuwezi peke yetu. Kama wazazi tumeshindwa. Kama wazazi imefika mahali tumefukuza watoto wetu ndani ya maboma yetu. Eti tunasema ya kwamba mtoto huyu ameharibika, mtoto huyu ananiaibisha. Tumewatenga mbali watoto wetu. Mungu wa rehema, tuko mbele za uso wako kujifunza haya masomo. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tufundishe. Roho Mtakatifu simama upande wetu. Roho Mtakatifu karibu, tufundishe kama wazazi, tufundishe namna ya kumlea mtoto wa kiume. Tufundishe Baba, tufundishe. Roho Mtakatifu karibu, tumetulia. Tumetulia Bwana ndani ya madhabahu yako takatifu. Tumetulia Elishadai, tumetulia nuru ya ulimwengu. Tumetulia Bwana wa vita. Tunangoja uwepo wako na nguvu yako. Tunangoja utufundishe. Tunangoja utufundishe. Tumetulia kama wanadamu. Peke yetu tumeshindwa, peke yetu tumenyamaza. Hivyo Bwana, naomba uwepo wako na upendeleo wako Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anza pamoja na sisi haya masomo, maana tutakurudishia utukufu na heshima zitakuwa kwako, tukiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mwingine tena ambapo imempendeza Mungu. Wakati tunarekodi haya masomo, tumerekodi mahali panaitwa Gambosh. Gambosh. Gambosh iko wapi? Iko mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, kata ya Makurugusi. Tuko hapo Gambosh. Kwa unavyoona haya mazingira na nini, hapa tuko Gambosh. Ile Gambosh unaisikia hivyo, sisi tuko hapa. Wakati tumefika tuliwauliza wenyeji mazingira ya hapa, wakatuambia kama siku mbili tatu hivi zimepita, fisi zimekuwa nyingi sana. Fisi zimemwagwa ili eneo, fisi ni nyingi, fisi ni za kutosha. Hivyo nazijua fisi. Sasa sijui ni fisi watu, sijui ni fisi kama fisi, hapo sasa ndo hatujui. Lakini haya ndo maeneo tunarekodi haya masomo. Masomo ni mwendelezo wa lile somo ninalosema majini ndani ya uzao wa mwanamke. Tumechambua, tulianza na Mzamzam, tukamchambua sana. Tukaenda wana wa Anaki, tukawachambua kidogo. Leo tuko kwa Ogu, tunamalizia Ogu. Leo hiki ni kipindi changu cha tatu ambacho tayari nitakuwa nimemaliza kwenye eneo la Ogu. Haya masomo ni masomo ya ukombozi. Ninaongea na mzazi aliyechoka na mtoto wake wa kiume. Mungu amenipatia mzigo wa mtoto wa kiume. Mungu ameniambia jambo kuhusu mtoto wa kiume. Si kwamba mtoto wa kike sio mtoto, hapana. Mtoto wa kike atapewa mtu mwingine. Lakini mimi nimepewa mzigo, au huduma hii ya injili kwa watoto imepewa mzigo Kumzungumzia mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni nani? Mtoto wa kiume ana uwezo wa aina gani? Mtoto wa kiume yukoje? Yukoje? Ukimwangalia mtoto wa kiume ukampandisha ukamshusha, alafu ukamweka pembeni, ndo hao sasa wanaokwenda kukata tamaa kwa mapema, kwa mapema sana. Sasa Mungu ametutuma tumzungumzie mtoto wa kiume. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Na kwenye haya masomo tulikuambia kwamba tumebagua. Tulipokuwa Nairobi tulizungumza habari ya watoto wote wa aina yote, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lakini tukachanganya changanya hivyo. Ila kwa leo sisi tumetumwa kwa ajili ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Huko ndiko tulikotumwa, wa mazingira magumu ya watoto mazingira magumu ya rohoni. Hatujaambiwa kumsemea yule mtoto ambaye baba anamjali, baba anajua heshima ya maisha ya mtoto wake, baba anajua mtoto wake yukoje, baba anajua mwanangu anataka leo avae nguo hii, mwanangu leo anataka asome shule hii, mwanangu leo aendeshe gari hii. Okay, mvulana wangu amekuwa sasa nataka kumuoza. Ehe, saa hiyo wanazungumza vizuri na kijana wake. Kijana anamwambia baba, mimi nimeona msichana fulani atafaa kuwa mwali wako. Haya, unakaa na kijana wako unapanga. Unasema jamani, hii si ni neema nimeipata. Mtoto wangu wa kiume anakuja kuniuliza baba, sasa nataka kuoa, labda wewe ungetamani nini nini nini. Yaani anaomba ushauri. Saa zingine baba anaona msichana fulani mahali fulani, Roho wa Mungu anamsemesha, alafu anakuja anamwambia kijana wake, kijana wangu sikia, umeona kuna mtoto mahali fulani, hebu nenda kamuone uone kama utalizika naye moyoni. Huyo asizungumzii. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe mwanaume, wewe mwanamke ambao umembeba mtoto wako, inafika mpaka mahali anataka kuoa, alafu mnasemezana. Yaani nasikia furaha kutoka moyoni, kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Yaani mnasemezana, mwanangu, unaonaje sasa hivi umri wako? Anakuambia baba, mimi nataka kuoa. Unataka kuoa, umempata mchumba mwanangu? Mimi sio mchumba, nimepata mke. Baba, mimi nataka kuoa, nisapoti basi nioe. Sawa mwanangu, sasa fanya hivi. Hebu vumilia kidogo kama miezi miwili mitatu ili tumalize kujenga hii nyumba, alafu ufanye lile. Yaani mnashauriana. Yaani aisee, hongera sana. Kweli hongera sana. Kama kuna baba ambaye mtoto wake wa kiume hajakuwa kwake, hongera sana. Yaani ni nzuri mno, ni nzuri mno. Mtoto wa kiume anataka kuoa, anakaa na mamake, mama, mama umemuona mimi yule msichana bwana, mimi nimempenda. Yaani naisikia furaha kutoka kwenye kilindi cha moyo. Huyo mtoto ataoa mke sahihi. Haitakuwa majuto. Haitakuwa majuto. Ataoa mtoto mke sahihi. Kwa vipindi vinavyoendelea nitasimama sana kwa habari sasa ya hawa wavulana wanaotaka kuoa. Lakini kwa sasa nataka kuzungumza na wewe baba ambaye sasa yani umeona kupata mtoto wa kiume ni dhahabu kwako. Hongera, hongera sana. Na kama mtoto wako wa kiume hajakuwa, hongera. Hajakuwa kwako, hongera. Mnakaa, mnajadiliana miradi ya kufanya, mnajadiliana mke wa kuoa. Aisee, baba hongera sana, mama hongera sana. Kwani umepata kijana, hongera. Ila kwa haya masomo kwa huu wakati, ninaongea na wale walioshindikana kabisa. Kijana ambaye hana sikio hata la kusikia. Kijana ambaye hawezi hata kukaa na baba yake na mama yake wakazungumza vitu vizuri. Huyo ndo nayeongelea kwa sasa hivi. Lakini hongera sana mwanamke mwenzangu, hongera sana wewe baba, kama mwanao wa kiume hajakuwa, uko naye, uko naye, uko naye karibu, unamshauri hata kama na watoto wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, 10, lakini bado hajakuwa kwako, bado anakuja anaomba ushauri kwako, bado anakwambia baba, kuna hili limenibana, baba wewe utabaki kuwa baba tu, baba nisaidie. Yaani ndugu, hongera, hongera sana. Na hayo sasa ndo malezi. Mtoto wako, hakuna mzazi ambao anatamani mwanae apotee, hakuna. Hata wale wazazi wenye watoto wao ambao ni mateja, wenye watoto wao ambao ni mashoga, sio kwamba wamependa. Hawajapenda.
Hawajapenda. Hakuna mtu ambaye anataka aibu. Yaani mtu anayetaka aibu, amezaa mtoto wa kiume, haya akasikia mtoto wa kiume amebebesha pale msichana mimba, mara mtoto amekamatwa na mwanafunzi, mara hakuna mzazi anayetaka hayo. Hayo huwa yanakuja ni matokeo baada ya uvuvio wa mashetani kukamata watoto wetu. Sasa Mungu ametupatia neema. Mungu ametupatia neema ya kujifunza haya masomo. Majini ndani ya uzao, ndani ya uzao, ndani ya tumbo la mwanamke. Majini ndani ya tumbo la mwanamke. Tumbo la mwanamke linaweza likabeba jini. Tumbo la mwanamke linaweza likazaa Maimuna. Tumbo la mwanamke linaweza likazaa Sharifu. Tumbo la mwanamke linaweza likazaa nani? Nani? Shida, mateso, mahangaiko. Nani? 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 Tumbo la mwanamke. Lakini mimi na majibu. Hilo swali nimejiuliza mwenyewe Glory. Lakini kiukweli na majibu. Ndio hilo tumbo linaweza likazaa. Kwa nini lisizae? Kama mwanamke hana macho ya rohoni ya kuona kwamba huyu mume ni mume sahihi, au ni mume wa wakala wa shetani, au ni mwana wa majitu, au ni mwana wa nyoka, au ni mwana wa gamboshi, au ni mwana wa nini. Kwa nini? Kama mwanamke hajawa na macho ya rohoni akaenda kuolewa na vinasaba vya ujinini, atapata huyo mtoto. Kwa nini asipate? Sasa hao ndo tunaowazungumzia kwenye haya masomo ya ukombozi. Hayo ndio tunaowazungumzia, na ndani ya yote, mwisho ya yote, tutaandaa kongamano kubwa, tutakutangazia. Tuko sambamba na Promover TV, huduma ya watoto Promover TV wako pamoja, tuko pamoja, sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja. Kwa wale ambao walifuatilia hii huduma Mwanza, uliona kabisa huyu ameingia madhabahuni amehubiri, huyu amekuja anaombea mtoto, huyu hivi. Sisi tuko pamoja. Haya makundi mawili hayaachani, yako pamoja kujenga mwili wa Kristo. Maana ndiko Mungu alikotuita, ndiko Mungu alikotupanda kwenye udongo mzuri. Biblia inasema kwamba basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sasa huduma ya Injili kwa watoto na huduma ya Promover vimekuwa pamoja, vimeenda. Unaona tunawatafuta paka Gamboshi. Hivi ndugu yangu, tuko hapa Gamboshi, tuko Gamboshi, fisi za kutosha, za kutosha, tuko hapa Gamboshi. Tuliambiwa nyoka zimepungua pungua, lakini fisi Ukichelewa tu, ukitoka nje sangapi sangapi unakutana na fisi za kutosha. Panya sasa, kuna panya wakubwa kama ukubwa wake kama chupa ya chai. Panya, walishaiona panya? Panya mkubwa. Nimeenda pale kwenye nyumba moja mahali tulikuwa tunapika chakula, nikaenda kubadilisha nguo huko, nimekutana na panya, nimeluka, nikasema ni nyoka, nikaambiwa hapana ni panya. Panya kama chupa ya chai. Tuko huku. Sasa uone vile kwamba haya makundi hayaachani. Tunawatafuta watu paka mapolini, tunawatafuta watu paka mahali ambako watu hawaingii, sisi tunaingia. Sasa nikuombe basi twende pamoja. Twende pamoja. Tunamalizia kile kipengele cha ule ufalme wa Ogu. Ndo tunamalizia hicho kipengele. Hicho ni kipengele chetu cha mwisho. Jana nilikupatia swali moja linasema, utajuaje kitanda chako kama kina Ogu? Utajuaje kitanda chako kama kina Ogu? Utajuaje? Wewe utajuaje? Nikakwambia namba 1, nikakusomea mpaka namba 6. Nikakwambia 1, kukosa hamu ya kulala; 2, kukiogopa kitanda; 3, kukatika kwa usingizi; 4, kuitwa na mtu ukiwa usingizini; 5, kuota unazini; 6, kuota unakatwa ulimi na nyoka. Hiyo ilikuwa kwenye kile kipengele kingine. Hebu nipe sasa akili zako na ufahamu wako kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Twende pamoja. Tuko kwenye hili eneo la utawala wa Ogu, utawala wa Ogu, utawala wa Ogu. Katika Kumbukumbu la Torati 3:11, kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Aha.
Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa mikono 9 na upana wake mkono 4, kwa mfano wa mkono wa mtu. Kumbe kipo. Haya, hebu tuone lengo la shetani kuanzisha huu uzao hapa duniani ilikuwa ni nini? Nini lengo la shetani kuanzisha huu uzao ni nini? Ni nini? Lengo la kwanza la shetani kuanzisha huu uzao, anataka kazi ya injili iwe ngumu. Namba moja, anataka kazi ya injili ili iwe ngumu. Hiyo tu ndo lengo lake kubwa. Anaanzisha kuanzisha hawa watu, kuwaleta na kuwapa kipaumbele. Tukaona kabisa kwamba kwa wakati huu Sodoma na Gomora ilishapita, Gharika ilishapita. Na baada ya gharika kupita mabaki yamebakia. Na haya mabaki leo, jana tukaona kwamba ni nini ambacho sisi kinaweza kikatuathiri sana? Ni zile ndoto, ni zile ndoto. Ni zile ndoto ambazo tunaziota usiku, ni zile ndoto za ngono ambazo tumekuwa nazo. Na hizi ndoto kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mtu anaota ndoto yuko kwenye tendo la ndoa na mwanamke ambaye sio mke wake, na pengine hana hiyo sura, hajawahi kumuona kabisa. Alafu mwingine anaota ndoto yuko na mwanaume fulani, hajawahi kumuona kabisa, hajawahi kumuona kabisa. Umeona? Lakini wanawake wengi au wanaume wengi wanafurahia. Wanafurahia. Anasema jamani, yani mwanamke wangu sijawahi kumpendaga, sijawahi kumtamanigi, sijawahi kumuonaga kama wa thamani kwangu. Jamani, nimepata mwanamke ambaye nashare naye kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto. Wengi wanafurahia, wengi wanafurahia. Sasa ninapokwenda kuhitimisha hichi kipengele cha Ogu, hebu nataka niingie kwa undani kidogo. Natamani tuangalie zile ndoto. Natamani uone kwamba asili ya huyu mtoto wako ambaye amekushinda amevamiwa na ufalme wa aina gani. Unakuta kwamba mtu anasema haya mambo mwalimu yalishapita, haya mambo yalikuwa Sodoma na Gomora au yalikuwa kipindi cha gharika. Mabaki yako. Ndiyo maana katika Kumbukumbu la Torati 3:11 mabaki ya Warefai yapo, na haya mabaki yapo, vinasaba vya ujinini vinakwenda kuzaliwa hapo kwenye hayo mabaki haya. Sisi huku tunakuja kuathirika nini? Tunaathirika na ndoto. Na hizi ndoto wengi wamekuwa wanaota sana ndoto za tendo la ndoa, na wanaona kwamba ni kitu cha kawaida. Mtu ana mme lakini anaona kwamba ni kitu cha kawaida tu. Mtu ana mke haoni umuhimu wa mke wake kwa sababu ana mtu ambaye anazini naye kwenye ulimwengu wa roho na anaiona kwamba hiyo ni sawa. Hiyo inakutosha kabisa kuzalisha vinasaba vya ujinini. Biblia inasema kwamba hawa nao si wawili tena, bali umekuwa mwili mmoja, bali umekuwa mwili mmoja, bali umekuwa mwili mmoja. Hebu tuangalie Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 6:16. Wakorinto wa kwanza 6:16. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa naye kahabani mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Tarudia tena. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa naye kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Kwani hatujui? Hapa kwenye Wakorinto inazungumzia habari ya makahaba. Sasa kwenye ulimwengu wa roho wewe hauna tofauti na kahaba huyu anayejiuza. Wewe unayelala na mwanaume ambaye sio wako kwenye ulimwengu wa roho, unayelala na mke ambaye wa kwenye ulimwengu wa roho wa ujinini. Haya, nataka tuende vizuri. Nilikuahidi kwamba kipindi hiki nitaingia ndani kidogo. Unakuta kwamba wengi wanasema kwamba jini mahaba peke yake ndo anaweza kamvaa mtu akaonekana kama yuko kwenye tendo la ndoa. Sasa mimi nakubaliana nao, lakini na mimi naongeza na kitu kingine cha pili. Kuna wakati mwingine Kweli ni jini mahaba, lakini kuna wakati mwingine ni aina fulani za uchawi, aina fulani ya uchawi ambayo watu ni mtu kama mtu, sio jini, ni mtu kama mtu amepaka dawa, amekusemesha asubuhi hukumuelewa, amekusemesha mchana hukumuelewa, amekusemesha jioni ukamkatalia, na anakuambia kabisa kwamba mimi wanawake hawanikataagi. Kuna nguvu fulani ambayo huwa wanazitumia. Anakuja kwa sura ya mtu mwingine, anakuja kwa ule uwezo wa ujinini, uwezo wa uchawini, kwa anakuja kuvamia, anafanya na wewe tendo la ndoa. Hiyo na yenyewe kuna uwezekano ukibeba mimba kwenye hilo eneo, kuna uwezekano kabisa wa kutoa vinasaba vya ujinini, vinasaba vya ujinini. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakiota hizo ndoto na wanaziona ni za kawaida. Wakati mwingine mahali fulani nilikuwa nafundisha semina ya vijana. Vijana wakaniambia, hapana mwalimu, hapana mwalimu, mimi ninaona niko sawa. Ninapoota hizo ndoto labda kichwa changu tu kinakuwa kimemtamani mtu fulani. Hapana, hapana, hapana. Ni moja kwa moja huo ni uzinzi. Sio kwamba taa iko kichwani. Wakati mwingine ni nguvu za giza zimekuvamia. Unakuta kwamba mtu ametoka kule alikotoka anakuja kushare na wewe. Kwa hiyo ukija kushika mimba kwenye hayo maeneo, vinasaba vya ujinini unavipata kutoka kwenye tumbo lako. Lakini Biblia inasema kwamba au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa naye kahaba ni mwili mmoja? Kwa hiyo yule kahaba hana tofauti na wewe ambaye unayezini muda wote. Hana tofauti. Hana tofauti kabisa. Hana tofauti. Nitakuwa ni wale wale tu wamoja. Sasa lengo la kwanza anataka kazi ya huduma iwe ngumu. Sasa kama wana wa majitu watazaliwa wengi kanisani, unategemea nini? Je, utafanya nini ili kuikamilisha kazi ya Mungu? Ndio maana unaona wengi wanakimbia huduma. Wanakimbia huduma kabisa. Unakuta kwamba kwenye praise and worship wako wana wa nyoka wa kutosha. Wazee wa kanisa wako wana wa nyoka wa kutosha. Wewe utaenda wapi? Unakuta kwamba huduma yako inakuja kuwa ngumu mno. Lakini namba mbili, lengo la shetani kuanzisha huu uzao ndani ya mwanadamu. Namba mbili, kuzuia uamsho, kuzuia ile nguvu ya uamsho, ile nguvu ya neno la Mungu, kuzuia roho ya uamsho, roho ya maombi, roho ya unyenyekevu, ile roho kuu ya Mungu ambayo ikimwagika mahali huwa inabadilisha tabia ya vijana, inabadilisha tabia ya wamama. Wamama kundi hili wana maisha haya, wamama kundi hili wako vile. Wamama saa kama hii kiangazi huku mahali tuliko Gamboshi, unakuta wamama wengi wakitoka kuvuna mpunga wako na magurupu ya pale na pale na pale, labda wanamjadili mtu fulani, wanamsengenya mtu fulani, wanamsema mtu fulani. Umeona eh? Sasa uamsho unapokuja, uamsho wa kimungu, uamsho wa Mungu Jehova, uamsho uliotoka mbinguni, uamsho wa Baba yetu wa mbinguni, ila Roho Takatifu inapoteremka, ikiteremka kwenye kundi la wanawake, ambalo hilo kundi la wanawake wao wako special kwa ajili ya majungu, huwa inabadilisha, inaondoa ile mtazamo wa majungu, inaondoa ile mtazamo wa mateso, inaondoa ile mtazamo wa hiyo aibu, inaondoa. Na inapoondoa huo mtazamo, inapoondoa hiyo aibu, uamsho wa roho ya Mungu inasimama, inaingia kwa watu na kubadilisha. Ghafla mtu anakwambia mimi leo siendi tena kumsengenya mtu fulani. Ghafla mtu anakwambia hapana, mimi leo siendi kwenye wizi. Kwa nini? Roho ya Mungu ya uamsho imeingia ndani ya moyo wa mtu, imeondoa ule uamsho wa kishetani, imeondoa mawazo mabaya, imeondoa fikra mbaya, imeondoa roho ya ujambazi, imeondoa, umeona, inaondoa. Sasa vile itakapokuwa imeondoa, hiyo ndo maana kuu ya uamsho. Uamsho unakuwepo. Mungu atusaidie sana. Lakini huyu shetani anafanya kazi ngumu sana ya kutuletea huu uzao makanisani ili kuzuia hali ya uamsho. Huu uamsho utakujaje? Kama praise and worship tai ana vidole sita. Praise and worship ni mrefu, mikono mingapi? Mikono 9 kwenda mbele, mikono 4 mipana mipana. Sasa hivi tunaweza tukasema, kuna mtu mmoja leo alikuwa ananiambia, hapana bwana, hapana bwana, hapana bwana, hapana. Sasa Maswali yanapokuwa mengi, hapo ndipo mwanzo wa sisi kupata majibu. Habari ya haya masomo magumu sana, habari ya hawa kina Ogu na makazi yao. Sasa yawezekana sasa hivi watu mikono tisa tukawa hatuwaoni kwenye hali ya damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu yupo. Msachi kwenye ulimwengu wa roho, maana na vina saba vya ujinini. Wao ukimwangalia kwenye ulimwengu wa roho unamkuta ni mrefu mikono tisa. Kwani wangapi ambao wamewahi kuota? Ameota kabisa ni mtu anayemjua. Mtumishi, nimemuota fulani, namfahamu kabisa, tunaimbaga naye kwaya, lakini nimemuota amekuwa mrefu sana mikono tisa. Huo ni utendaji kazi wa malango ya kuzimu, na hicho unachokiota usikidharau. Sasa kama kwa wazee wa kanisa uko na vinasaba vya majini, ukaja kwa waimbaji ukapata mmoja, ukaja kwenye idara zote za kanisani ukapata mmoja mmoja, unataka nini? Wewe unafikiri kitu gani? Hiyo inakuwa ni changamoto. Hiyo ni changamoto sana. Na hiyo changamoto inakujaje? Na hiyo changamoto maana yake nini? Lengo ni kufinyilia, kuondoa uamsho. Sasa anyway, twende. Napomalizia nitakwambia jambo. Namba 3, kuleta uzao utakaoleta mchanganyo sana makanisani. Kuleta uzao utakaochanganya. Kama wana wa nyoka wapo, vinasaba vya ujinini vipo vya kutosha, ni lazima kuleta mchanganyo kanisani. Ndio maana unaona majungu hayaishi kanisani. Ndio maana unaona vita haviishi kanisani. Tunapigana na kulana wenyewe kwa wenyewe, tunaumizana wenyewe kwa wenyewe. Jamani, Yesu anakuja na ujira uko mikononi mwake kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa nini? Utalipwa nini? Na kila kazi ya mtu itapimwa. Sasa haya mambo ni muhimu sana ya kuyaangalia. Je, hivi vinasaba vya ujinini tunavyo makanisani? Hivi vinasaba vya ujinini viko vinatusumbua kwa kiasi gani kwenye familia zetu? Hasa malengo makuu matatu, malengo makuu ya shetani kuleta huu uzao. Namba 1, anataka injili siende. Lakini namba 2, anazuia uamsho. Namba 3, analeta uzao wake ili kuchanganya kanisa. Ili kuchanganya kanisa. Analeta uzao wake ili kuchanganya kanisa. Kwa sababu kila mtoto atakayemuona atakuwa ana vinasaba vya kishetani ndani yake. Maana kama wamezaliwa wengi kiasi hiki, wamezaliwa makanisani, wamezaliwa kwenye familia zetu, wamezaliwa kwenye koo zetu, wako wengi wa kutosha. Unatege huo ukoo hauwezi kuchomoka. Hauwezi kuchomoka. Ndio maana maisha ulionayo unaona ni ya kawaida tu. Yaani hali ulionayo unaona ni ya kawaida tu. Yaani unaona mimi niko sawa, mimi niko sawa. Umeridhika na hali ulionayo. Umeridhika nayo. Unapata mshahara labda 150,000, umesharidhika. Unapata mshahara labda 500,000, umesharidhika. Kwa nini umeridhika? Vinasaba vya ujinini kama vimekaa kwenye familia yako, vinaua sana uchumi. Hakuna mahali unaweza kutoboa. Ndio maana tunatamani kuboresha familia zetu, koo zetu, tunashindwa kwenda kwa sababu uko uhalali wa vinasaba vya ujinini kwenye maisha yetu. Uko uhalali, utapenya uende wapi? Hicho kitu toka Roho Mtakatifu alivyoanza kunifundisha, nikaanza kurudi, nikaanza kusema ya kwanza nijiangalie kwanza. Mimi napenda kwanza kujiangalia mwenyewe. Vinasaba ninavyo. Je, vinasaba vipo? Nikaanza kuangalia kwenye familia yetu, kwa sababu kwenye familia kama utapata vinasaba vya ujinini, ndugu yangu, hakuna mahali unapenya. Ukitaka kwenda unakwama. Ndio maana hata jana tu umeenda kunywa pombe, ulivyokunywa pombe ukajificha, ukasema kwamba ngoja nijifiche. Ni nini? Ni asili ya vinasaba vya ujinini vinakutesa. Na hivyo ulivyotoka kwenye kiuno cha baba yako, ulivyotoka kwenye kiuno cha baba yako ikaja kwenye tumbo la mama yako. Sasa ile hali haya, twende taratibu, tutaelewana tu. Wewe baba umeota hii ndoto, naongeza kwa wanandoa, ndoa takatifu, ndoa ya kanisani. Baba umeota ndoto, uko na mwanamke, yaani mwanamke mzuri mpaka umechanganyikiwa. Mke wako hayupo. Sawa basi tufanye kwamba mke wako yupo. Hiyo ndoto si umeiota?
Ulivyoamka, dalili zote ya kuwa kwamba ulikuwa kwenye hiyo shida unayo. Hayo unamwamsha mke wako, mke wangu, hebu amka, nimeota ndoto gani mpaka imenifanyia hivi? Jamani, unaanza kumsimulia mke wako, oh, mke wangu mimi nimeota ndoto hii. Mke wako na yeye kwa sababu hana maarifa, hana maono, sauti ya Mungu haiko kwake, kwa sababu muda mwingi amekuwa mtu wa majungu, muda mwingi amekuwa mtu wa dhambi. Kwa hiyo hana chochote kingine ambacho anaweza akaja akakusemelea, akaja akakusaidia. Atakwambia baba fulani bwana, na wewe imepita, ilikuwa ni ndoto tu. Labda tu ulitembea kule na kule ukamtamani mwanamke fulani mpaka hiyo hali imekutokea, mnaanza ugomvi. Au wewe na wewe bwana, hizo ni ndoto tu kama ndoto zingine. Anapotezea, amekuumiza. Unapotoka hapo na kwenda kushare na mke wako, hapo uliungwa na makahaba. Makahaba uliungwa naye hapo. Kwa hiyo unapokwenda kushare na mke wako, unakwenda kupeleka pale vinasaba vya ujinini ulivitoa kule kwenye zile ndoto, ukazileta kwa mke wako. Vile vinasaba vya ujinini, mke wako akishika mimba, hapo piga ua garagaza, mnazaa mtoto wa vinasaba vya ujinini. Ila ana uwezo wa kukombolewa kwa damu ya Yesu. Yesu alipomwaga damu yake Kalvari, aliniambia kwamba yote yamekwisha, hakuna kilichosalia, yote yamekwisha, hakuna kilichosalia. Sasa huyu mfalme wa Bashani, huyu Ogu, ana tabia hiyo. Yeye nguvu yake ni ya uzinifu, yeye nguvu yake ni ya uzinzi, yeye nguvu yake ameiweka kwa ukubwa zaidi, na ile nguvu ambayo ameiachilia ya uvuvio inasababisha kwamba vinasaba viendelee kuzaliwa, vinasaba viendelee kuzaliwa. Sasa unashangaa jambo lolote leo utakapofanya kwako inakuwa shida. Hebu tuangalie kwenye hiyo namba 3, kuleta uzao utakaoleta mchanganyo ndani ya makanisa. Shetani anashindwa kwenda kanisani kama yeye, lakini akizaliwa mtoto mwenye asili ya kishetani anaweza kupenyeza ndani ya kanisa. Kanisa linaweza kuwachukulia kuwa ni washirika wa kawaida, kumbe ni uzao kamili wa shetani umetumwa kutoka kuzimu. Mjumbe huyu anaweza kabisa akawa kiongozi wa kanisa. Shetani hawezi kuja yeye kama yeye, hapana, hapana. Kwa hiyo lazima mtu azaliwe na avishwe hayo mamlaka, avishwe huo uwezo. Sasa kama wazazi wote mtachangamka kuwaombea watoto wenu wa kiume, kama wote tutachangamka, mimi na wewe, mimi nikaombea mtoto wangu wa kuzaa wa kiume, lakini nikachukua na mtoto yule wa jirani, yule wa jirani, nikawaweka kwenye maombi yangu, nikawaweka kwenye diary yangu, nikasema mimi sitanyamaza, nitasimama na Mungu kwa ajili ya kijana fulani mpaka atakapokuja kubadilika. Jamani, tutaleta uzao mzuri sana hapa duniani. Mimi ninaangalia, okay, labda pengine na mtoto wa kiume, lakini isibakie tu hivyo. Nafanya kazi na watoto wa kiume, naenda kwenye huduma na watoto wa kiume. Nyumbani kwangu niko na watoto wa kiume, kweli sijawazaa mimi, lakini nao watoto wa kiume. Ofisi nyingi nazofanya nazo kazi ni watoto wa kiume. Wote hao nikawakusanya, nikawaweka kwenye diary yangu, nikafunga siku 3 masaa 72. Nikasema mimi natulia na Mungu Jehova, kwa ajili ya mabadiliko ya hawa vijana. Vijana wanabadilika, vijana wanabadilika. Na kijana akibadilika, umepata taifa jipya kabisa, kwa sababu atajua kujisimamia mwenyewe. Sasa hizi nguvu, haya tunayoyasoma hapa, unaweza kusema kwamba labda tu haya tunayosoma hapa yanabaki hapa kwenye Biblia. Hapana, hayo ndiyo yamefanya watoto wetu kuwa mateja. Hao ndiyo yamefanya kabisa kwamba tushindwe, hatuwezi tena kuendelea na chochote kwa sababu tu changamoto imekuwepo. Umeona? Ndio maana tunarudi kuandaa kongamano kubwa la kuombea mtoto wako. Mimi ni kuombe usije ukaacha hilo kongamano. Kwa wewe kama utakuwa uko nje kabisa ya Tanzania, basi utatufuatilia kwa Promover TV. Tutakuwa tuko live. Tutakuwa na siku moja tu. Tutakuwa na maombi ya siku 21, tutatangaza, si sasa. Tutatangaza maombi ya siku 21, lakini kwenye hayo maombi tutakwenda tunakupa maelekezo, maelekezo, Maelekezo mpaka siku 21 tutakapomaliza. Siku hiyo ya 21 tutakwenda kuimalizia sasa kwenye kongamano, mahali tutakapokuwa tumeandaa special kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu wa kiume, viuno vya watoto wa kiume. Watoto wa kiume wengi wameota hizi ndoto. Watoto wa kiume wengi wamezaa watoto wa hivyo hivyo tu, watoto wa ajabu ajabu tu. Ni kwa sababu wakati mwingine walipata hizo nini? Walipata hiyo vinasaba vya ujinini. Waliota hizo ndoto zikaua kabisa maono yao, zikaua kabisa akili zao, zikaua ufahamu wao, zikaua. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaweza. Na huyu mfalme wa Bashani, yeye uvuvio wake uko mkubwa, uko kwenye kitanda. Anaweza kaja kama nyoka, lakini pia anaweza kaja kama mtu. Na akija kama mtu au akija kama nyoka, utendakazi wake ni ule ule. Ni ule ule. Sasa kama utendakazi wake ni ule ule, nini kifanyike? Nini kifanyike? Tunakwenda kumalizia hichi kipengele, tunakwenda kumalizia. Nataka nikupatie baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyaelewa. Maisha ya mtu anayeishi na aina ya majitu ambaye ni Ogu. Nataka nikupatie hivi, maisha ya mtu aliye na aina ya majitu, maisha yake yakoje? Namba moja, uwepo wa kishetani ndani yake kuwepo mkubwa sana. Hayo ndo maisha nayo. Hebu mchunguze huyo mtoto wako, mchunguze huyo mme wako, mchunguze, hebu chunguza tu, utaungana na mimi. Maisha yake, uwepo wa kishetani ndani yake ni mkubwa. Lakini namba mbili, vinasaba vya kishetani ndani yake vinakuwepo. Namba tatu, hayuko tayari kuokoka kiukweli. Yaani atakuficha ficha tu wewe mama yake, wewe baba yake. Naenda kanisani, mimi ni present worship. Muangalie, ziko sifa za mtu ambaye amemaanisha kuokoka. Haleluya. Ziko sifa za mwana wa Mungu. Ziko sifa za mtu ambaye ameamua kabisa kwamba mimi leo nimeamua kuacha dhambi. Ziko sifa. Na huyo kijana utamuona, huyo mtoto utamuona. Mimi napoletea nyumbani kwangu watoto wa namna hiyo na vijana wa namna hiyo, mimi huwa nawaona mapema tu. Unamwona huyo anaigiza, unamuona. Kwa hiyo yani ile hali ya wokovu wa kweli inakuwa hakuna. Anakupiga tu ujanja ujanja, naenda kanisani, atarukaruka pale, ataimba pale, hivyo hivyo hivyo, atadundika dundika. We mama unasema mwanangu ni mwimba kwaya. Wewe ni mwimba kwaya, usiku utamkuta yuko kwenye madangulo fulani, utamkuta yuko kwenye ushoga, utamkuta yuko kwenye wizi, utamkuta hiyo ni changamoto. Ni dalili kabisa kujua kwamba ufalme wa Bashani uko kwa mtoto wako. Jamani, mtu anayesema ameokoka, moyo wake ni wa ibada, amemaanisha kuacha dhambi, amemaanisha kuacha uzinzi. Hajaolewa atabaki hivyo mpaka atakapokuja kuolewa. Hajaoa atabaki hivyo mpaka atakapokuja kuoa. Yaani anaposema umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kiukweli dhambi unaikimbia. Unapoona hali ya tamaa unasema Mungu nisaidie nivushe hapa. Unapoona mwili umewaka tamaa unasema Mungu, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa naomba unisaidie, hata sasa uwe kiongozi wangu, hata sasa uwe nuru yangu, hata sasa uwe mwanga wangu. Hayo ndo maisha ya wokovu. Lakini huyu mtu akiwa tayari, akiwa tayari ana hizo tabia, ni changamoto sana, changamoto sana. Hapo ujue huyo mtu anaishi kwenye huo ufalme wa Ogu. Lakini pia tuna silaha za kumuua huyu Ogu. Ndio maana nakwambia usimkatie tamaa mwanao. Tunaletewa sisi vijana wabovu sana. Tunaletewa vijana ambao wamekata tamaa kabisa. Tunaletewa vijana ambao huwezi peke yako hutaweza kumsaidia. Imekuwa ni ngumu sana. Hao vijana tunaletewa. Lakini tunapowaonyesha upendo, tunapowaonyesha neno la Mungu, tunaposimama nao kufunga na kuomba, wanafunguliwa. Yani waonyesha upendo. Nikisema upendo, wewe unajua. Anatamani kukupatia siri yake. Anatamani kukuambia wapi ameshindwa. Utakuta hata hamu ya pombe inakata.
Wewe mtoto anakunywa pombe unamwangalia tu. Mtoto anakunywa hivi unamwangalia tu. Wewe twende taratibu taratibu taratibu. Msemeshe leo, msemeshe kesho, mwanangu pombe sio nzuri. Msemeshe mwanangu sigara sio nzuri. Hivyo wewe msemeshe tu. Nazungumza na wewe mzazi ambaye mtoto wako amekushinda. Sigara kila siku ndo wimbo, mapafu ya daktari ameshasema kabisa kwamba haya mapafu sasa ni mapafu hayafai. Pombe kwake ndo wimbo. Yana anakuambia kabisa kwamba yani mama, mimi siwezi kuacha pombe. Mimi siwezi kuacha sigara. Unaongea naye, eh? Unaongea naye. Mara ya kwanza mimi namsemesha, hajanielewa. Mara ya pili namkalisha, namwambia mwanangu njoo, nakupenda, nakupenda sana, nakujali sana mwanangu, nakuheshimu sana mwanangu, zaidi ya yote nakuombea mwanangu. Unajua mwanangu, wewe ndo mkuu wa wilaya wa baadaye. Unajua saa hiyo mpaka analembua namna hiyo. Yani ameshiba pombe ya ukweli. Lakini wewe unamzungumzia maneno mazuri. Mwanangu, unajua baadaye wewe ni mkuu wa mkoa. He? Hivi mwanangu, unajua wewe baadaye ndo rais ajaye. Yaani mwanangu, ninauona ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako. Ninamuona Mungu ndani ya maisha yako. Ninaona utumishi mkubwa ndani ya maisha yako. Ninamuona Mungu akitenda jambo jipya. Saa hiyo amelewa, hata kufumbua macho haoni. Unamwacha, pombe inaisha. Ikiisha pombe, unakuja unamsemesha tena. Hivi mwanangu, jana unakumbuka ulikuwa umefanya? Saa hiyo ni changamoto kwa kweli. Sio kitu cha rahisi. Yaani sikwambii kitu ambacho labda kina urahisi. Nimeshapambana navyo hivyo sana sana, na imefika mahali nikamwambia Mungu, mimi huu utumishi hapana. Naomba mimi tu nisaidie, unipatie utumishi mwingine. Kuna wakati fulani mimi niliombaga maombi nikasema, nilifunga kabisa. Funga kabisa siku 40. Nikamwambia Mungu, ninaomba nisaidie. Naomba unitoe kwenye huu utumishi, uniweke kwenye eneo jingine, hapo mpe mwingine. Hasa maana mimi nimeshachoka, wamevunja vunja miguu, uti wa mgongo, kiuno, natembeaga na mpira. Sasa mimi hapana, nibadilishie. Najisemesha peke yangu. Nikaanza maombi. Naomba maombi ya kubadilishwa nini? Ya kubadilishwa huduma. Nitolewe kwenye hii huduma. Nikaanza maombi. Mimi nikajichagulia haraka haraka. Kaambia Mungu, mimi najichagulia. Mimi nataka nipate kazi ya kuosha vyoo vinne kila wiki kwa makanisa tofauti tofauti. Yaani kanisa wiki hili nioshe choo kanisa hili, niweke na maji na sabuni yangu kwa gharama zangu. Alafu niende na kanisa jingine nikaoshe vyoo. Niende makanisa manne kila wiki. Moyo wangu umetamani ili Mungu anibadilishie ili eneo. Akili yangu na ufahamu wangu umechoka. Mara ya mwisho naenda kumalizia maombi yangu ya siku 40. Badala ya kujibiwa, hasa ndo nikapewa kibano zaidi. Nikaambiwa yani wewe ngoja nichukue uhai. Nilizimia siku tatu. Siku tatu watu wanalia, nimekufa au imekuwaje? Kimbizwa hospitalini, oksijeni hawaioni tena, mapigo ya moyo hayako tena, hangaika hangaika kwa muda, kwa muda. Ndo nakuja kupata ufahamu. Namwambia Mungu, niko tayari kufanya mapenzi yako, ila enda na mimi. Enda na mimi. Enda na mimi. Enda na mimi kwenye huu uzito. Enda na mimi kwenye huu misheni. Enda na mimi Bwana wa vita. Enda na mimi mfalme wa amani. Wewe ni Mungu uliyewatumia kina Daudi. Wewe ni Mungu uliyefanya mikono kuwa na nguvu. Baba, nimeshuka chini pale hospitali, nimepiga magoti, ninalia kweli kweli. Nikamwambia Mungu, enda na mimi. Enda na mimi. Usipoenda na mimi, mimi sitaweza. Enda na mimi kwenye hili eneo. Akaniambia, haya utaomba tena maombi ya kwenda kusafisha vyoo kwenye makanisa? Nikamwambia hapana. Umekubali? Nimekubali Bwana. Nimekubali, nitume. Hasa nikaanza kutembea kwenye ile hali ya kuongozwa na Mungu mwenyewe. Haya, nakuja sasa kupatia ule mfano wa huyu sasa mtoto nimezungumza na. Kumbuka kwamba nimemwambia Mungu atembee na mimi kwenye hili eneo. Nitasimama katikati ya wavuta bangi hata wanifanye kitu. Matokeo yake ataenda mazaa, tunaanza kufurahi, nilicho nacho nitawagawia pale, nitawahubiria neno la Mungu, nitawashawishi, mmoja mmoja ataanza kutoka kwenye kile kijiwe. Hatimaye tunapata watu wazuri. Sasa nakupatia hizi kanuni ambazo Roho wa Mungu amenishuhudia.
Mara ya kwanza unamuongelesha mtoto, yani ndo kwanza anaenda kuvuta na mabangi mengine na masigara mengine na nini. Sasa mimi ninavyofanya, nakuja na maji. Namwambia mwanangu, hii ni nini? Mama, ni maji. Umeshika, nimeshika nini mwanangu? Nimeshika maji. Okay. Haya ni maji eh? Sasa mwanangu, nimekusemesha leo siku ya ngapi? Ya tatu. Uelewi. Ngoja basi mimi niyaombea haya maji ili yakate kiu. Nashika hayo maji, naanza kuyaombea. Naomba, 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 naomba siku ya kwanza, naomba siku ya pili, naomba siku ya tatu. Nampatia maji, anakunywa. Mbia haya mwanangu, kunywa maji. Anakunywa. Na huku akishamaliza kunywa namwambia sogea hapa mwanangu. Tunaanza kujifunza maneno ya Mungu. Saa zingine anatukana, akitukana we muache aende. Akienda atarudi tena, maana hapa si ni nyumbani. Atakaa hata mwezi mzima kule, atarudi tena. Akija namwambia mwanangu, tuko pamoja. Mwanangu wewe ni wa thamani. Mwanangu nakupenda sana. Wewe ni kijana mzuri sana. Wewe ni mzuri sana. Wewe ni wa thamani sana. Bwana ana haja na wewe. Sikiliza mwanangu, namuona Mungu ndani yako. Sikiliza mwanangu, naona ukuu wa mkoa ndani yako. Sikiliza mwanangu, naona baba mzuri wa familia yako. Sikiliza mwanangu, naiona ndoa nzuri. Sikiliza, yani unampatia maneno ya kumtoa nyoka pangoni. Saa hiyo kama ni chakula, umeweka pale chakula, kiombee kile chakula. Usikiache, omba. Omba. Omba kabisa, ombea kile chakula. Maliza neno utakalotamka kwenye kile chakula ndivyo itakavyokuwa. Mwambie Mungu, Mungu nakushukuru kwenye hiki chakula. Mtoto wangu anapokwenda kula. Mimi waga naomba na naomba nao, na saa zingine wanacheka, lakini akimaliza kucheka yuko pamoja. Mfano, siku moja nikamwombea kijana mmoja, nikashika nikamwambia, alikuwa na maji mkononi, akanipa yale maji. No, alikuwa na pombe. Nikamwambia lete, nikamsachi kwenye mfuko, nikamnyang'anya ile pombe. Nikamwambia lete, akashika ile pombe. Nikamwambia tuombe sasa ili tukimaliza kuomba unywe. Akaanza kucheka kwa madharau. Nikashika ile pombe, nikaomba, Baba, katika jina la Yesu, nimekamata hii pombe, ndo ya mwisho kwa mwanangu kunywa, ndo ya mwisho kwa jina la Yesu. Akinywa atapike sana, atapike sana, kichefuchefu na ituma, akinywa hii pombe atapike, atapike, atapike. Yale maneno unayoyaongea ndivyo itakavyokuwa. Yule kijana alipokunywa ile pombe alitapika sana, ndio ilikuwa mwisho wa pombe. Leo amekuwa rafiki yangu mzuri. Leo amekuwa ndo kijana pale nyumbani tunapilika nyingi, ndo kijana wa kumtuma mwanangu fanya lile mwana. Na sasa hivi najiandaa kumuoza, maana sasa ni kijana mkubwa. Namshukuru Mungu sana sana. Yani tena namuomba Mungu, yani hata gharama zote za kuoa na nini, yani sina shida nitafanya. Ni kwa nini nasikia ufahari kwa Mungu wetu kwamba Mungu umesaidia. Kwa hiyo kwenye hizi wana wa majitu, huu ufalme wa kina Ogu una nguvu, na huwa wanatoa sadaka kwenye hai kuvuvia, kumvuvia mtoto wako. Sasa kama hii nguvu ilitumwa kwa sadaka, ni vizuri zaidi na wewe kwenye yale maombi ombea na sadaka. Ombea na sadaka yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea na sadaka yako. Hebu twende kifungu cha mwisho, twende tukamalizia. Yohana 8:4. Yohana 8:44. Tunakwenda kumalizia. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Ndo kazi ya shetani tu, ndo kazi ya shetani. Lakini sisi twendeni tukawakumbatia watoto wetu. Mwito wangu kwamba mwenye mtoto ambaye teja, usimkatie tamaa mtoto. Twende tukamchukua mtoto. Tutakapoanza maombi haya ambao tutatangaza mfungo wa siku 21, na baadaye siku ya 21 tutakuwa na hilo kongamano ambalo sasa hilo kongamano tutaombea viuno vya watoto wetu. Hakika ninaamini Mungu Kubadilisha uzao wa mwanamke. Hakika ninaamini Mungu hajawahi kunyamaza. Uwepo wa Mungu ni wa ajabu, mamlaka ya Mungu ni ya ajabu, ukuu wa Mungu ni wa ajabu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha mtoto wako na kumfinyanga kabisa. Usiache kumleta kwenye maombi. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, huu ufalme huwa unaumiza sana, na unapotupwa hapa duniani unaletwa na sadaka za kimashetani. Hatimaye watoto wetu wamekamatwa, watoto wetu wameumizwa. Saa ya ukombozi ni sasa, saa ya kuwekwa mauru ni sasa, saa ya matengenezo ni sasa, saa ambayo inakuja. Atukuzwe mwana wa Adamu kwa watoto wetu. Saa imefika. Tetemeko linapita, tetemeko la damu ya Yesu kwenye vijiwe vyote vya bangi, tetemeko la damu ya Yesu kwenye maeneo yote ya uteja, tetemeko la damu ya Yesu linasaka vijana wetu kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Adui, achia watoto wetu, shetani achia watoto wetu, achia vijana wetu. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake, unampeleka wapi? Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ni msako wa damu ya Yesu, ni msako wa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ipenye kwenye vijiwe, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, iende pale unapojidunga sindano kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ikapoze hayo makali, hayo makali wanaojichomea nayo kwa nguvu ya jina la Yesu. Baba, uwepo wako na nguvu zako zikatawale. Asante Bwana, maana hautanyamaza. Asante Bwana, maana hautatulia. Mikononi mwako tunajikabidhi, mikononi mwako mfalme wa amani. Mikono yako ni salama, mikono yako inajibu, mikono yako inatenda Bwana. Asante kwa hili somo, mfalme wa amani, tunakabidhi mikononi mwako. Tusaidie kama wazazi kuendelea kuwalea vyema watoto wetu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, nikiomba na kuamini, amen. Barikiwa sana ndugu mtazamaji wa Promover TV, kipenzi cha chaneli yetu pendwa. Mungu akubariki sana. Asante kwa haya masomo. Asante kwa kila eneo ambao umekuwa unafuatilia vipindi vyote vya Promover TV. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Namba yangu ya simu 0768972891. Tunapatikana Arusha Sombetini. Mungu ametupanda hapo kwenye udongo mzuri. Karibu kwa ushauri. Karibu tutumie, tutualike makanisani, wewe tuambie tu, tuko pamoja kukupatia mkono wa ushirika. Barikiwa sana, nakupenda na kujali na kuthamini. Tuko Gambosh, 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 tunafurahia kwa Gambosh.